Nalo baraza la wanahabari nchini MCK limeanzisha mchakato wa kutoa hamasisho kwa wanahabari eneo la Gusii kuhusiana na masuala ya usalama wao wanapoendelea kutekeleza wajibu wao katika jamii. Kikao hicho kinawaleta pamoja wanahabari kutoka Kisii na Nyamira na linalenga kuimarisha utendakazi wa wanahabari kwa kutoa mafunzo kuhusu mbinu za kisasa za kujilinda kisheria wanapoendelea na majukumu yao. Crispin Otieno hivi sasa yuko eneo hilo. Tufahamishe mengi Crispin, kwamba baadhi ya changamoto ambazo habari wamezitoa ni zipi?
Naam Rashid, unavyotizama hapa nyuma yangu ni wanahabari katika kaunti ya Kisii na vile vile kaunti ya Nyamira pamoja na baraza la wanahabari nchini Media Council of Kenya, ambapo wamefika hapa kama njia mojawapo tu ya kuhamasisha wanahabari hawa. Nataka tu kuzungumza nao waweze kutuelezea umuhimu wa hamasa kama hii hapa kwa wanahabari na changamoto ambazo wanahabari mara nyingi hupitia.
Asante sana. My name is Joshua Araka. I'm the chairman of Gusii Scribes, this Kisii Press Club where we are gathering this morning with our friends. Marafiki zetu wametoka katika kitengo cha Witness Protection Agency. Wamekuja hapa kutuelimisha mambo ya mbalimbali juu ya protect witnesses, na pia kwa sababu sisi kama wanahabari we always get information, habari tunapata na kutoka kwa wananchi na watu mbalimbali, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wale ambao ni witnesses ambao wanatoa critical and sensitive information, they are well protected so that we don't expose them to risks ambazo zinaweza hatarisha maisha yao.
Asante sana. Tuambie umuhimu wa shughuli siku hii ya leo.
Asante sana kwa majina, naitwa Calvin Oredi katika kitengo cha kulinda mashahidi nchini Kenya. Tunafurahi sana kuwa hapa Kisii ili kuweza kushirikiana na wanahabari kutoka sehemu hii kujulisha wananchi wote wa Kenya kuhusu shirika letu na kazi tunayofanya. Sana sana sisi hulinda mashahidi nchini Kenya na mwajua kwamba kuna sana sana crime levels zinakuwa mingi sana na mashahidi wanaogopa kwenda kutoa ushahidi. Kitu tunahakikisha kwamba kama kuna kesi kama hizo na wale ambao wanajitokeza, tuko tayari kuwalinda, na kongamano hili hasa ni kuhamasisha wanahabari na wakazi wote wa Kisii na Nyamira County kujua tunalofanya katika shirika la kulinda mashahidi nchini Kenya.
Naam, asante sana. Pia tukiwa labda kuzungumza na baadhi ya wanahabari hapa waweze kutuelezea tu changamoto ambazo mara nyingi huwa wanapitia. Karibu, tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nelson Mandela kutoka Channel 46 News. Kwa zile shida ambazo wanahabari hasa hupitia sana ni wakati wanacover story ya crime scenes. Inakuanga shida sababu mtu amekupatia story, then unakuwa threatened by the authority, those are being police officers, uweze kupeana nani alikupatia information. Mara nyingi hutatiza wanahabari sana kutoa habari, sababu unaambiwa kule kwingine usipopeana hiyo habari, we are coming for you, hiyo ni story yako. So hiyo inapea wanahabari wengi shida sana.
Asante sana. Tunayo pia mwingine hapa tukimalizia.
Naitwa Mkatenok, Getembe TV. Ni kwamba hamasisho hili linatuweka vizuri haswa wakati tunapoingia vijijini, tunapoleta habari hizi, na wakati mwingine hawa ambao tumewaleta kutoka hapa vijijini wakirudi nyumbani, watu wataanza kusema wewe ndio ulienda kupeana habari hizi kwa wanahabari. So inakuwa ni jinsi ipi tutakavyokuwa tunawalinda hawa ambao wametupa habari hizi.
Asante sana.
Asante.
Naam, shukrani sana. Rashid, ulivyosikia hapo ndiyo taswira kamili katika eneo hili, wanahabari hii leo wakiwa wanahamasishwa kuhusiana na jinsi ambavyo unapaswa kufanya majukumu yao katika jamii na vile vile changamoto ambazo mara nyingi wao hukabili ikiwemo masuala yanayofungamana na usalama wao. Kwa hivyo tutakuwa tukirejea ndani kuweza kusikia mengi zaidi na vile vile tutakuwa tukiwajulisha hapo baadaye kuhusiana na jinsi ambavyo baraza la wanahabari na vile vile wale washikadau ambao wamehusishwa katika shughuli hii nzima watakavyokuwa wakiendelea na hamasa katika kaunti hii ya Kisii. Rashid.